Uhalifu wa jinai baina ya mipaka ya mataifa wanachama wa shirikisho la IGAD ni changamoto kwa vyombo vya usalama na idara ya mahakama. Shirikisho hilo la IGAD kitengo cha usalama kwa ushirikiano na mataifa wanachama wanajadiliana kubuni mwongozo wa pamoja utakaosaidia kukabiliana na uhalifu kutoka taifa moja hadi jingine. Ingawa ukuaji wa teknolojia umerahisisha mawasiliano, ununuzi wa bidhaa na huduma, wahalifu sasa wanatumia mtandao kutekeleza uhalifu. Akitoa takwimu, katibu wa shirikisho la IGAD Workneh Gebeyehu amesema kuwa mwaka 2020 kabla ya janga la COVID-19 kuathiri uchumi, thamani ya bidhaa na huduma za kimagendo baina ya mipaka ilikadiriwa kuwa kati ya dola trilioni 1.6 hadi trilioni 2.2 kwa mwaka, hii ikiwa ni mara 5 ama 7 ya pato la mataifa yote ya IGAD la dola bilioni 304.
Not only regional, but also international. You can be attacked from wherever the world, specific part of the world.
Sio tu kikanda, bali kimataifa. Unaweza kushambuliwa popote ulipo.
So we are not immune. We don't need, 24 hours transportation to bring criminals nowadays.
Hiyo hatuna kinga dhidi ya uhalifu huu. Siku hizi huhitaji masaa 24 kuwasafirisha wahalifu kutoka mipaka ya eneo moja hadi eneo lingine.
It's very easy to penetrate the sovereign border of any member state.
Hii ndiyo sababu tuko hapa.
So that's why we are here to deal with that challenge.
Pia tuna uhalifu wa kawaida kama ulanguzi wa watu, ulanguzi wa dawa za kulevya na utakatishaji wa fedha.
We have also traditional crimes like this trafficking of
Hizi ndizo changamoto ambazo tunazungumzia hapa.
Uhalifu wa jinai mipakani ni tishio kwa afya ya umma, usalama wa kikanda, uongozi bora na uchumi. Christine Agimba, mwenyekiti wa tume ya masuala ya kisheria Kenya, akizungumza katika kongamano la viongozi wa usalama kutoka mataifa wanachama wa IGAD, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano, kuweka sheria za pamoja kukabiliana na kukamata wahalifu hao.
Your Excellencies, we also need to strengthen our mutual legal assistance and cooperation frameworks.
Tunahitaji kutia nguvu na kushirikiana kwenye mifumo ya kisheria.
This will ensure that criminals do not hide within our borders or our boundaries to escape accountability for their crimes.
Hii itahakikisha kuwa wahalifu hawajifichi mipakani ama katika mataifa yetu kuepuka kuwajibikia uhalifu wao. Pia itahakikisha haki imetolewa katika kila himaya, mfano kuzingatia sehemu aliyoifanya makosa na ushahidi.
It will also ensure that justice is served in jurisdictions where it is best suited, for example, on account of the
Huku IGAD wakitathmini na kujadiliana sera ya pamoja, viongozi wa mashtaka Africa nao wanapanga vipi watashirikiana kukabili uhalifu wa kimataifa. Kupitia mashirika ya ufadhili, viongozi wa mashtaka wanabuni mifumo ya pamoja na kuunganisha jitihada za mataifa yao kukabiliana na uhalifu unaochipuza. Rais William Ruto akizungumza katika kongamano hilo amewahimiza viongozi hao mashtaka kuhakikisha kuwa Africa sio salama kwa wahalifu wanaotumia kanda hiyo kama sehemu ya maficho na kuendeleza uhalifu wao. Nurdin Haji, mkurugenzi mkuu wa mashtaka Kenya, anasema wanajifunza mengi kutoka kwa wenzao kando na kubuni ushirika katika kutekeleza majukumu yao kupambana na wahalifu.
Kuna wahalifu ambazo naweza kusema new crimes, yani wahalifu ambazo zimechipuka hivi sasa kwa ajili ya kubadilika kwa namna dunia inavyoenda. Masuala ya teknolojia ndio imeleta usombele na ambapo hii sisi kama wakuu wa mashtaka itabidi tuwe na uwezo na ile sijui kwa Kiswahili nitasema vipi, capacity ya kuweza kudhibiti.
Ingawa visa vya ulanguzi wa madawa ya kulevya vimepungua katika upembe wa Africa, uhalifu wa mitandaoni ikiwemo ulanguzi wa fedha ni changamoto kwa vyombo vya dola katika mataifa wanachama shirikisho la IGAD. Amina Chombo, VOA, Mombasa.